Ni siku na muda mwingine ambao tumekutana pamoja ndani ya kipindi hiki, lakini ni kuweka wazi kabisa yale ambayo yanajiri au yale ambayo tunayo hivi sasa katika kipindi hiki. Kumbuka kwamba ni kipindi ambacho kinakupa masuala mbalimbali ya kimichezo yakizunguka hapa na pale, na ni kipindi ambacho inapobidi uongee Kihispania unaongea, ukiambiwa uongee French unaongea, ukiambiwa uongee Kiingereza unaongea. Sasa leo pia tutakuwa tuna mix leo ya Kichaga, Kihaya, Kiswahili na Kiingereza. Lakini kubwa zaidi ni uwepo wa familia ya Meena pamoja na Mutahaba ambao wamekuwa wakifanya mambo mengi katika kusaidia jamii, hasa watoto ambao wanapata wakati mgumu sana katika kujiendeleza kimichezo, lakini pia kimaisha. Na moja ya kijana ambaye ameibuka na kwenda vizuri kabisa ni mtoto Albert Meena, anaitwa Malaika Meena, anacheza timu ya Ipswich Town iliyoko kule nchini Uingereza na amekuwa na msimu mzuri sana. Inawezekana ulimuona katika mitandao siku za karibuni hapa akiwa na Bongo Zozo, lakini leo baada ya kutua tu nchini tupo naye ndani ya kipindi hiki. Nichukue fursa hii kuwakaribisha. Welcome to the show.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
I heard you say that sijui Kiswahili.
Sijui Kiswahili.
Yeah, but you can hear some stuff.
I can understand a little bit.
Kidogo kidogo.
Kidogo.
Oh, karibu sana.
Asante.
Yeah, Bwana Albert, karibu sana kaka.
Asante sana.
Na hongera sana kwa manake si tu kuwa na Malaika, lakini Malaika kututambulisha pia Watanzania katika eneo jingine.
Ya, tunashukuru sana na sisi tunashukuru na support yenu.
Ndio.
Maana naona amepata support kubwa sana baada ya kuonekana zaidi.
Yeah. Kwa hiyo Watanzania wanajua zaidi.
Wanajua zaidi.
Mbaki, nikushukuru tena, umekuwa ni ndugu yangu, maana sisi tunaitana, tuna jina letu moja tunaitana na Mbaki, na Mbaki amekuwa akifanya vitu vingi sana pia na ubalozi wa Marekani, vijana wengi umewapeleka, lakini nembo uliyoiacha mpaka hivi sasa ni Kevin John Mbappe, toka unamuona UMITASHUMTA mpaka pale ambapo sasa watu wanamuona. Nikukaribishe tena katika interview nyingine, na asante sana kwa kuwadaka juu na kuniletea hao.
Karibu sana. Shukran. Hamna tatizo. Watu wangu.
Mambo yanaendaje?
Shwari kabisa sasa.
Uko vizuri kabisa?
Tunasogea taratibu taratibu. Sio mbaya, Mungu anasaidia kwa kweli.
Na maswali mengi na wewe baadaye.
Mengi sana.
So Meena, tuanze na wewe kama mzazi, kwa kile ambacho kipo kwa Malaika. Nini ambacho kilikufanya ugundue kwamba huku ndio njia sahihi ya Malaika kwenda katika kucheza soka ya wanawake?
So kweli ilianza kuwa na yeye kuonyesha kwamba anaupenda mpira. Maana akiwa wadogo kama kawaida na mtoto wa kiume ambao ni kakake Malaika ndio alikuwa anampeleka mpirani. Maana sisi ndio tunajua wao ndio wachezaji. Kwa hiyo mimi na yeye tunasimama nje tu tukiangalia. Lakini kama kawaida ukimpeleka mtoto akiangalia mpira akiwa mdogo anakuwa bored. Inabidi umentertain kidogo, tunacheza cheza naye nje pale kidogo. Sasa yeye ndio akaanza kupenda kuliko kaka yake.
Wow.
Sasa shuleni wakiwa na zile club akawa anataka kuingia kwa klabu ya mpira. Kwa hiyo ndio tukaona anapenda, kama ndio kitu anapenda, sisi wenyewe wapenzi wa mpira tukiwa wadogo. Kwa hiyo huwezi ukamkataza kitu mwenyewe unakipenda, si unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo hivyo akaendelea, tukaona anaendelea, yani maendeleo yake yanazidi kuwa mazuri. Tukaona cha muhimu ni kumsupport kuliko kitu kingine chochote.
Kwa ile ndoto yako ile ya kutengeneza jamaa ikafa ukaona ushikilie sasa na Malaika. Yeah.
Ndio hivyo.
Hongera sana. So yeah, just asking how do you start soccer, but football, because it's not America, it's football, yeah?
Yeah.
Right there. But who pushes you apart from your parent?
I would say probably just myself, really, because I think a lot of it is just because I enjoy it. It's not because I'm like, oh, I've got to really work really hard, because for me it's like, because I enjoy it, it doesn't feel like hard work. So I'd say I'd push myself, but also my teammates, my coaches. There's been a lot of people in my support system that have been able to help me get to where I am.
Okay. What was the hard part for you when you start soccer? I mean, we start football.
I'm not sure. When I started, I don't think there was really that much of hard parts. Obviously, going in the academies, it's not always easy. But again, it just felt like I was playing football with my friends, so there wasn't much pressure there. Maybe as I've got older, that's when it's been a bit harder. And football, there's so many highs and lows. You kind of just have to ride those waves. So I'd say probably some of those times maybe when you're not getting minutes or injuries and stuff like that, where you have to sacrifice a lot for football. I would say those have been the difficult parts.
Wow. So they say that being in sports sometimes give you confidence.
Did you have that confidence that you have right now before you start playing football?
Definitely not. I was a very shy child. Even if I wanted to play football, I'd have to be like, can I ask my mum to ask them if I can play and stuff.
Yeah.
So I definitely think football gave me a lot of confidence, and I think it helps loads of kids with that, with being able to interact with other people and you all share like a common goal of wanting to play football and stuff like that. So yeah, I think it's given me confidence.
I know your dad will come into this, but end of the day, there's a different culture. You know, your dad is from Tanzania. The culture outside, different from inside. How was it easy for you to adapt both? Going outside and then, I know Tanzanian parents are very strict.
Yeah, I think there was a bit of that.
Mm-hmm.
Like, for example, like I couldn't play outside 24/7 with all the other kids until 9 p.m. Like I have to do my work before I go play football outside.
Yeah.
I always had to get questions done and stuff like that. But I think, to be fair, like both my parents kind of allowed me to play and be free and kind of do what I wanted to do. So it wasn't like I was restricted a lot when I was younger.
Wow. Mbaki, umekuwa na hii familia kwa muda na wewe umekuwa ni mmoja wa watu ambao wanaamini sana katika soka kwa kufuata taratibu, sio kudanganya umri, yani kufuata zile taratibu ambazo wenzetu nje wanazifuata. Lakini umekuwepo na umekuwa na baba yake Malaika kwa muda, makuzi yake jinsi ulivyomwona mara ya mwisho alivyokuja hapa Tanzania na mpaka sasa hivi hapa ambapo yupo, unaona nini ambacho kimeplay part, na wakati ule ulikuwa unaona nini kwa Malaika kuelekea kusemea?
Kwa hiyo tulivyoanza, maana kumbuka hapa sasa hivi ni 2026. Kwa hiyo ni zaidi ya kama miaka 10, kwa kadogo kabisa yani.
Very young girl.
Wakati tuna watoto wetu wako wapi Bwiru Mwanza.
Yeah.
Kwa alikuwa ameshaanza kukusanya vifaa. Tena at that time nadhani alikuwa kwenye cha Chelsea. Kwa Chelsea ya Arsenal. Kwa anatuletea vitu unaona AV Grant kabisa ile nani kwa kocha gani wa Chelsea yani.
African.
Yani walikuwa na collect wakati umri mdogo kabisa yani, ana collect anatutumia. Na of course at that time nadhani labda ni mtoto tu anapitia tu muda fulani, alafu baada ya muda labda inaweza ikakata. Lakini I've been impressed kwa tangia wakati ule mpaka sasa hivi ameweza ku maintain the same mode ya kukusanya vitu. Of course mtu mzima anasema alipie kuvileta, lakini kule zoezi la kukusanya vitu na kututumia, na of course sisi tukiwa tukipata hapa tulikuwa tunapeleka kwenye baadhi ya watoto hapa Dar es Salaam, wengine Mwanza. Kwa hiyo ni kwa more than 10 years amekuwa akifanya hilo jambo la kukusanya, na tumekuwa tukimfuatilia. Mimi nimekuwa nimemfuatilia sana tangia alivyoanza na safari yake ya mpira, na nimependa sana kwa sababu ni safari nzuri.
Yeah.
Na safari ambayo labda izungumzie sana ni hichi kipengele cha shule, kwamba ameweza akatumia vile vile mpira wake kwenda kupata elimu kwenye chuo bora sana, na akamaliza kwa muda ambao mara nyingi watu wengi ambao wanacheza mpira na elimu wanapaga kautata fulani hivi, lakini akamaliza kwenye muda sahihi kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa elimu iko top, alafu mpira bado uko hapo hapo, anaendelea na maisha.
Kapiga miguu yote Marekani, Uingereza, kote kapapiga.
Kikweli ni mfano mkubwa sana ambao tungeombea watoto wetu wengi waweze kupitia.
Yeah. Na hapo hilo ndo swala ambalo nilikuwa nataka kuulizia, kwa sababu nikiangalia profile ya Malaika, of course itamuuliza naye, lakini ameonekana, mimi nilishangaa nikamwambia ushamaliza chuo sasa hivi.
Kwa sababu najua iko
Yani kaona katika muda mdogo sana ameweza kufanya hivyo. Ulichokisimamia ni nini kuhakikisha, kwa sababu kuna wengine wanaenda kuangalia michezo na wanaishia katikati na wanakuta pia hata huku kwenye elimu napo hawajatoboa. Nyinyi kama familia nini ambacho mmekiangalia pamoja na kwamba na kipaji alichokuwa nacho kwa michezo aweze kumaliza masomo yake katika muda sahihi?
Mimi nafikiri sisi wengi tumekuzwa tukiamini kwamba lazima uende shule, lakini vile vile unavyozidi kukua unaelewa kwamba michezo na yenyewe ina changamoto zake, na especially michezo kama mpira kuna kuumia. Kwa hiyo yani ile nini yako inaweza ikaisha ghafla kidogo. Kwa hiyo lazima uwe na plani nyingine kama hiyo, ukishindwa au hata kama usipoumia unaweza usifanikiwe kama unavyotegemea. Kwa hiyo lazima uwe na ile kama namna nyingine ya kuniendesha maisha. Kwa hiyo ndio tukawa tunahimiza kwamba shule ni muhimu, na kwa bahati nzuri sana wenzetu wamebahatika katika system zao kwamba unaweza ukaenda shule na ukasoma vile vile. Especially Marekani wanaweza kuencourage kabisa, wanakupa na kama scholarship ukasome wakati unafuatilia fani yako ya michezo. Kwa hiyo ikawa ndio inaonekana ndio njia ambayo hata yeye akawa anapenda, kwa sababu naye anapenda aendelee kucheza mpira. Kwa hiyo hapo tukaweza kumshawishi kwamba ni muhimu aende shule, wakati wote atakuwa anacheza mpira, alafu wakati huo atakuwa bado ana develop kama mchezaji.
Okay.
Kwa hiyo hapo tulivyoweza kusimamia hivyo na kumshawishi yeye mwenyewe, nafikiri ndio ikawezekana akaenda shule akamaliza, wakati anacheza mpira akamaliza, akarudi Uingereza akafanikiwa kupata timu.
Yeah. So here's a hard part for us, for kids. Eh? When it reaches the time now they have to move from one country to another to pursue their study and stuff like that. How was it for you when you have that scholarship to America while your parents still in London?
Yeah, I mean, it was a really good experience, and to be honest, like I wasn't too scared when I was going because I think I didn't really think too much about it. I didn't think, oh, I'm going to be here for 4 years. I was like, I know I need to do this next step to get to where I want to be in my career, and it's a really good opportunity. And in America, like we're spoiled out there. We had a lot of support networks and stuff like that. So I knew I was going to be taken care of, and it was something I wanted to do. It used to happen quite a lot. A lot of people in England used to go over to America for studying and playing football at high level. So for me, it wasn't too bad. Obviously, there's times during the year where it's difficult and the school's hard and you just want to go home and you can't, and the time difference and stuff like that can be difficult, but I really enjoyed it, so yeah.
Yeah. And how did you manage to complete your study? I mean, I think before time, because I know that only genius can do that.
Yeah.
How was it possible?
I mean, again, we had a lot of people helping us, supporting us. It was definitely challenging because a lot of times we'll miss classes, we're traveling to games, we're not being able to get stuff done on time, and then we have tests and all this stuff. So it's very hard, but you just find a way. Like you're traveling, you take your laptop, you start doing stuff there. You might have to be a bit late going to bed, being up, studying and stuff like that, but you end up managing it just like all the other people on your team.
Yeah.
And I think when you're doing it together, it doesn't feel as bad.
So in the other side of sports now, as I said before that, I know in America they call it football. I mean, they call it soccer.
Soccer, yeah.
And I mean, I have no idea, Mbaki, why do they call it soccer and they call American handball football? I have no idea what is it happening, but I know that soccer is not much popular in America as it is in England. So, I mean, if you're in college or in high school and stuff like that, basketball and other sports are given priority. Was it hard for you?
To be fair, like with women's soccer especially, it's quite popular and quite competitive in America.
Yeah. In America, yeah.
Like the American USA, like their team, they've always been one of the top teams. So like they do actually invest a lot in the women's team and stuff like that. Yeah, the American football and the basketball took a lot of priority, but we definitely got a lot of perks and stuff like that, traveling to games and whatnot.
Yeah.
So yeah.
Did you manage to meet Mbaki in America then?
I did it.
Yeah. Yeah, and that was fair because if you met him, it'd be like you're in London. Yeah. Kwa hiyo miaka yake alivyomaliza, najua kwamba kunakuwa kuna network hapa sasa kama imekata kwa sababu yuko Marekani na huku ni Uingereza. Nimeona kule kwa mji ambao ulikuwa mnaishi timu kubwa ambazo ziko pale. Najua timu na support, afu wote mna support timu moja Uingereza, najua mliokaa hapo.
Hapo.
I know it's very fun. How old are you now?
I'm 23.
20? When was the last time Arsenal won the trophy?
23. I must have been like 2, 3. Soon though, a few more weeks hopefully.
So you're lucky than your dad. I mean, you've been waiting for so long.
Few more days, few more days.
Both of them, they've been waiting for so long for us to achieve that. Yeah, sasa nini ambacho ulikicheza? Wakala, wewe mwenyewe ndio una manage, yani jinsi gani uliweza sasa kumrudisha sasa baada ya kumaliza kuingia katika mfumo wa mpira wa miguu Uingereza?
Ni ilibidi kutumia wakala kusema kweli, lakini ni kwamba unaongea na wazazi wengine ambao wamepitia hiyo safari, alafu mnashauriana kidogo. Kwa hiyo njia ambayo ilionekana ni ambayo inawezekana sio kirahisi, lakini ambayo inaonekana inawezekana ilikuwa kutumia wakala. Kwa hiyo unaongea na wazazi wengine wanapendekeza pendekeza labda wakala gani mtumie, ndio tukatumia wakala. Walivyoongea naye mpaka alipomaliza shule ndio anaweza kuongea naye.
Okay.
Kwa hiyo alipomaliza shule akaongea naye ndio akaanza kutafuta, maana alivyomaliza shule ilikuwa sio mwanzo wa nini season ya mpira, ilikuwa katikati. Kwa hiyo vile vile ilikuwa kidogo ina changamoto zake, ni ile transfer ya kama January hivi.
Okay.
Kwa hiyo tulitumia wakala kusema kweli.
Na ugumu uko wapi? Maana hili jambo nilikuwa namuulizaga Mbaki sana kuhusiana na sisi hapa Tanzania wakati mwingine tunataka tufike huko juu. Kwa ndio unakuta kwa mfano kama sasa hivi timu yetu ya chini ya miaka 17 imequalify kwenda katika kombe la dunia. Na wengi ambao wako huko huwa wanasema kwamba ndio muda mzuri sasa wa Wa kwanza kuangalia kutafuta masoko kwa ajili ya vijana huko mbele, lakini tunapata ugumu, sijui ni njia gani ambazo wewe unahisi kwamba ni rahisi au inabidi uzipitie katika huo ugumu ili kuweza kufanikisha kupata watu ambao ni sahihi, kupata timu sahihi.
Mimi nafikiri kikubwa, kitu cha kwanza kabisa, kwa mfano akienda kwenye mashindano lazima kuna watu wanaangalia zile game, kuna mascout wanaangalia zile game. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa. Wakiangalia, wakimpenda mchezaji fulani wataanza kufuatilia. Lakini sasa hapo inategemea na labda tuseme process gani ziko katika kumpata huyo mchezaji, maana huwezi kumchukua tu. Kuna wanaangalia, kuna nchi zinaangalia vitu tofauti. Kuna wengine wanaangalia lazima wamecheza sijui international games ngapi, percent ngapi, vitu kama hivyo. Na vile vile inategemea na sheria za hiyo nchi kumruhusu mchezaji kwenda kucheza nje. Kwa nafikiri kuna vitu vingi vinachangia, na mchezaji mwenyewe vile vile kuwa katika, maka wanaangalia vitu vingi, sio uchezaji wake tu peke yake. Wanaangalia vitu vya nyuma, kama anaonekana anaweza akaweza kucope na ile pressure labda ya kucheza mpira wa kulipwa nje au vitu kama hivyo. Nafikiri kuna vitu vingi wanaangalia.
Okay.
Kwa hiyo na uhakika tutafika, lakini
Sawa sawa. Mbaki umepita katika hili soko na nimeweza kuangalia mara nyingi umeweza kuleta wataalamu mbalimbali kutoka Marekani. Kuna warsha ambazo umeziendesha pale JMK Park, kuna warsha umeendesha Mwanza, pamoja na wataalamu waliobobea ambao walikuwa pia na nafasi za vyuo kwa ajili ya wachezaji. Najua nina mambo mengi sana Malaika. Kwa hapa nalianzia ili nikimaliza la mpira sasa niende kwenye mambo yangu mimi mwenyewe na Malaika. Nini kinabidi kifanyike Mbaki kuweza kwenda katika hiki kitu ambacho Albert ameweza? Yaani nasema nyumba moja imeweza kutengeneza mchezaji mmoja, lakini unaona mtu kama Albert njia alizopitia zinaweza zikasaidia wazazi wengi sana ambao wapo wenye uwezo na wapo ambao wanatamani kufanya hivyo.
Nadhani la kwanza of course sisi ni ile kuelimishana tu, kwa sababu bado nadhani wengi bado tu hawana ufahamu wa hizi njia nyingi. Kwa hiyo ile tu elimu ya kawaida, especially kwa wazazi, kujua tu ile kiujumla kwamba barabara ziko nyingi. Na hata barabara za scholarship sio mpaka lazima zinaanza hata hapa hapa Tanzania kuna barabara nyingi. Ili mtoto ajue huko tutaanzia hapa, labda ukitoka hapa utaenda hapa. Sasa kwa sababu bahati mbaya hatujapata nafasi ya kuweza kuwa na ile information ikawa shared kwa kila mtu, kwa unakuta wazazi wengi kweli ni kukisia kisia. Na watoto wa siku hizi ni tofauti na enzi zetu, kwa sababu watoto wa siku hizi wanakomaa, mtoto anasema nataka mpira shule, mpira shule. Kwa hiyo unakuta sasa hata wazazi wanaanza kuja kuuliza bana, tunapitia njia gani? Bado kuna changamoto sana ya ile just information, na of course kuadjust, kwa sababu kama alivyosema Albert, sehemu zinginezo kwenye umri wa chini shule mpira lazima ziishi pamoja, haina haikwepeki, kwa sababu sidhani kama kuna mzazi ambaye atamsukuma mtoto aende kwenye mpira alafu shule akaacha, especially kama mtoto anaelekea kidogo kwenye shule. Sasa shule mpira hapo ukiziangalia shule zetu inaruhusu hiyo, ndio shule mpira inaruhusu. Kwa juzi nimeenda kuna kuuliza shule moja hapa ratiba yao ya masomo. Tuna kijana ameamka saa 10 na nusu mpaka saa 11 Monday to Friday.
Friday.
Sasa hapo mtu nilichoka wenyewe. Hapo si maamuzi ni rahisi tu, sasa basi wewe mtoto wewe endelea tu na shule. Maana Monday to Friday alafu iko yani imenyooka 11:30 mpaka 10, mpaka wakijitahidi sana 10 kamili wanakuachia, lakini sasa sana 11 sekondari.
Okay. No, hiyo kali.
Ngoma ishaisha hapo.
So, moving back to UK, I mean, you faced a lot of challenges and some new changes in a woman football. And you had a chance to play with the London team, and then you moved to Ipswich. How was the life in Ipswich? And how was it when you heard that you're going to Ipswich Town?
Yeah. No, life in Ipswich has been really good. I mean, it's close to home as well, so I'm able to go home sometimes. Close to London as well, which is also nice. But it's a nice town to be in, and all the players and all the staff were really welcoming and stuff. So it was kind of easy to kind of fit in, and there was a lot of new players at that time because they invested a lot at Christmas to try and make sure they don't get relegated, which obviously we managed to do. So I enjoyed my time at Ipswich. It's definitely different to my time I was at Bristol, so it was definitely different way of training and stuff like that. But I enjoyed it, and yeah.
And I've seen some changes, a lot of changes, and they talk a lot about you, the way you play and the way you have changed everything in the field. Why all of a sudden?
Why all of a sudden?
Those changes, yeah, why all of a sudden? Just stepping in Ipswich and the changes are there.
I don't know. I don't really know why. I don't know. I can't really explain it, but what, like the change in Ipswich?
Yeah, in a way that you play, I mean, confidence and all that stuff in the pitch.
Yeah.
Yeah.
I feel like that comes from the coaches as well. Like when you're giving that chance and given like they trust you, I think you play with more confidence and stuff like that. And I think that was shown when I went over to Ipswich. So yeah, I would say that maybe.
I've seen this clip with that blogger, Bongo Zozo, after you been named the MVP of that game.
Yeah. Yeah.
How do you felt being an MVP and you see somebody from Tanzania coming over? But of course, it's a Mzungu guy speaking Swahili than you, and you were there.
Yeah. Yeah. He's showing me up.
Yeah.
But you know, he's a really good guy. Like I met him before as well, and he was just telling me a bit about what he does. But I was like so happy to be MVP of that game, and I think it was a challenging, tough season, a long season.
Yeah.
And I think to end this year with a man of the match and our team winning and being able to kind of play how I want to play and how I know I can play, I was really happy for that.
Yeah. Wow.
Yeah.
Well, ulikuwa na aibu sana siku, ulikuwa unataka kuongea kabisa na Bongo Zozo. Your dad was really shy that he didn't even speak. Eh? Nini tena kilitokea? Eh? Alikusurprise?
Kiasi fulani Malaika aliniambia kuna mtu anaitwa Bongo Zozo atakuja. Hapo nikasema namjua. Nikajua nitarushwa sana kwenye social media. Hapo kwa sababu kweli siko sana kwenye social media. Kwa hiyo ilibidi tu kwa sababu namsupport.
Yeah.
Ilibidi tu.
Yeah. Lakini kwa kile ulichokiona siku ile, kwa kuwa mchezaji bora wa mchezo ule na kile jinsi alivyokiwasha, ulikuwa kwenye jukwaa, nini ambacho ulikisikia, na kama ulipata fursa pia ya kuongea na kocha wake kuhusiana na yale ambayo yametokea au kile ambacho kiwango chake kinakwenda wakati season inaisha?
Yeah, kwa sababu kweli season huwa inakuwa ndefu. Kwa hiyo ukiangalia mpira kidogo kama mpenzi wa mpira unakuwa tuseme unakuwa na nini, unakuwa nervous kidogo wakati unaangalia mpira, unakuwa una hamu mambo yaende vizuri, na sio kila mechi inaenda vizuri, mechi nyingine zinaenda vizuri, mechi nyingine haziendi vizuri. Kwa hiyo mechi ikienda vizuri, kwa sababu unakuwa unafurahia sana, unafurahia mechi ikienda vizuri na timu sana sana timu ikishinda. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilifurahia. Huwa mara nyingi tukiongea naye baada ya mpira, hata kama haijaenda vizuri, anaambia bado wewe ni mchezaji mzuri, unaweza ukafanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo naye inabidi natamani awe anaamini ninachokisema. Mimi sio kocha wala sio mtaalamu, ni kama mzazi na mpenzi wa mpira. Kwa hiyo siku ikienda vizuri kama hiyo, naweza nikafika nyumbani nikamwambia, si unaona nilikwambia una uwezo mkubwa. Kwa hiyo ina
Usije kuona geuza ya kuwa sheaya. Well, tupo ndio upenzi wenyewe.
lakini ni kiupenzi zaidi.
Naam, na nikupe tu picha ni kwamba tupo studio hapa na Malaika Meena, mchezaji wa Ipswich Town kule nchini Uingereza, akiongozana na baba yake Albert, pamoja na mmoja wa watu ambao wamekuwa ni siwezi nikamuita kama ni wakala, lakini mtu ambaye akijitolea sana katika soka Tanzania na akitoa vijana wengi, Bwana Mbaki Mutahaba. Kikubwa ni kwa muda mfupi, kwa nini familia ya Meena imeendelea na utaratibu wa kurudisha kwa jamii na kusaidia wengine ili waweze kutoboa kufikia pale au kupita pale alipo Malaika. Kwa Avram Grant hawaelewi what is Avram Grant. They have no idea who was Avram Grant is. But kama mtu angevaa Uingereza wapi wakati ule Avram alivyokuwa jinsi yuko juu, ingekuwa vitu tofauti. Najua maisha jinsi yalivyo na hali ilivyo nje ya nchi na hali ilivyo hapa, lakini utamaduni wa kurudisha kwa jamii umefanya kwa muda gani na kwa nini haikuwa kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wakifanya? Unajua kuna watu walikuwa wakifanya publicity, watatangaza wiki 8, miezi mmoja nini, but wewe ulikuwa ukija Tanzania wakati mwingine unatuma hivyo vitu bila kelele yoyote. Kwanza hiyo tu art yenyewe ya kurudisha ipo vipi katika familia yako au wewe mwenyewe?
So kweli kwa upande, nikiongelea zaidi upande wa mpira, sisi yani kama tulivyokuwa tukiwa wadogo wapenzi wa mpira. Kwa hiyo kutokana na ule upenzi wa mpira na ile experience yetu tukiwa wadogo tunacheza mpira, vifaa sio rahisi sana kuvipata. Na baada ya Malaika kuanza kucheza mpira, yani nikaona tofauti kubwa sana. Sababu tokea miaka 9 hivi naona wanapewa jezi nyingi, wanapewa viatu, na ule mwaka ukiisha zile jezi hawazivai tena, zinakuja nyingine mpya. Sasa ndo unaanza kufikiria zile zinaenda wapi zile jezi? Sasa ndo unaanza kuulizia ulizia, Ndio unaanza kuulizia unazipata, alafu nikawa najua Mbaki nimekuwa naye tokea muda mrefu sana, tokea watoto, tokea primary.
Yeah.
Kwa hiyo najuaga mambo gani yanaendelea.
Vitu vyako unavielewa kabisa.
Kwa hiyo katika maongezi yetu tu ya kawaida yale, wala sio kama tukiongelea sana mpira, nikawa najua anafanya nini. Kwa hiyo na yenyewe ikaleta inspiration fulani hivi. Kwa kama anafanya hivyo na mimi vitu tunavyoona labda vinatupwa, labda yani vinapotelea tu. Hata yeye mwenyewe akivaa kiatu baada ya miezi 6 kimembana, sasa hichi nakipeleka wapi? Si unaona? Nikifikiria timu nzima vile viatu una wewe na wenyewe vinawabana.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ndio ilianzia hapo. Kwa hiyo ndio tukaanza kuvikusanya vile, tunavileta, na mara nyingine tukija na Malaika na kakake tunaenda kwenye timu za Mbaki pale tunawapelekea.
Okay.
Kwa hiyo na ile exposure akiwa wadogo kuona vile, nafikiri na yeye akai pick up zaidi.
Okay. Miaka mingapi umefanya hivyo?
Imezidi miaka 10, maana hata sisi tunajiuliza hapa imefika miaka mingapi? Imezidi miaka 10, labda hata kuna labda 9 10 hivi, na sasa hivi ana miaka 23.
Kwa hiyo ulianza wakati huo Malaika na miaka mingapi? Kwa miaka 8, 10, when shows 9, 10.
Kwa hiyo ni muda mrefu, yani wala hatujui angekuwa mchezaji tuseme kama fani yake.
23.
Kwa hiyo
So your age is like Michael Jordan jersey, yeah? 23.
Yeah, exactly.
Yeah, so I was asking your dad about this tradition that you have of giving back to community,
ni muda.
Yeah.
and he was explaining to me a lot about how he came out and figured out how you can use that stuff. But for you, when you're there with your teammates, what do you tell them about Africa? What do you tell them about the stuff actually which they're throwing out every day and how you collect them?
Yeah. I think they're probably sick of how much I talk about Tanzania, to be honest. I speak about it a lot, yeah.
Yeah.
And I always say it's my favourite country ever. So they know a lot about Tanzania, different bits of Tanzania as well. And I just say that I just want to help and a lot of stuff we...
Do you remember that?
Yes, I do remember this when we donated at the school. Yeah.
Yeah. You must have been maybe 11, maybe.
I think, I don't know how old I was. I was young though. But yeah, I was just telling them how we grow out of stuff so quickly and we end up chucking so much stuff that can actually still be used and be put to good use. So so many of my teammates and even coaches, even football clubs have been like, oh yeah, no problem.
Yeah.
Like they'll give me stuff that they don't need at the end of the season, and I'm able to bring it over and give it to people in Tanzania that can actually make use out of the stuff rather than it going in the bin.
Wow, that's a lot of stuff and you need a lot of bags.
Yeah.
Yeah. And I can see that you're a fashionist. You're not carrying a lot of stuff, but then those stuff that you're carrying for people there?
No, a lot of my stuff that I have to put to the one side, and I'll try to take as much kit as I can. So yeah, I sacrifice maybe a few outfits, but it's okay.
Really? Yeah, Albert, hiki ni kitu unajua unaweza kukichukulia ni cha mzaha kidogo. Nikiangalia tu kwa mfano hapo idadi ya viatu, na sisi wasafiri tunajua kilo zinavyokuwa, alafu vile vile sijui Wachaga wanakuelewa vipi unapokuja hapa una t-shirt au una nini za kuwapa. Una manage vipi sasa? Maana wakati mwingine mabegi yanazidi na mpunga inabidi ukutoke sana.
Inabidi mara nyingine, lakini nafikiri ni upenzi tu wa mpira, ule mpenzi wa mpira, na mara nyingine unaona kuna watu wanahitaji kuliko unavyohitaji, unaona eh? Au hata kama ndugu yangu anahitaji t-shirt, najua anazo nyingi. Huyu bora nimpe yule ambaye anazihitaji kuliko ambaye hazihitaji.
Ana kabisa. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri inakupa tu moyo fulani wa kusema ngoja nimpe kwa sababu yeye anahitaji zaidi kuliko labda kuliko mimi au kuliko mtu mwingine. Alafu najua na labda rafiki yangu naye anajitolea sana.
Yeah.
Kwa hiyo naona ndio kusaidiana kwenyewe, yani ndio kusaidiana kwenyewe. Kwa hiyo kama wakati huo tukifanya vile tukua kama ulivyosema, sio kitu tulikuwa tunakiongelea ama tunakitangaza, tulikuwa tunafanya tu wenyewe chini kwa chini, ila kwa sababu sasa hivi kidogo Malaika amekuwa anajulikana zaidi, tunaona tunaweza kama yeye ndo ameichukulia zaidi, tunaweza tukai scale zaidi. Kwa hiyo inabidi tuchukue tena na hiyo opportunity nyingine ku scale zaidi. Yeah.
Okay. Mbaki nikiangalia picha hizo zilizokuwa zinapita kama ni miaka hiyo iliyopita, nazungumzia miaka Malaika na miaka 10, inaweza ikawa kama miaka 13. Kuna watu wamevaa hivyo viatu hapo, wapo ambao wamesogea katika mpira,
Katika mpira siwezi kusema wapo kikweli.
walikuwa ni wa Mwanza wale au Mikocheni au wapi?
Hapo ni kuna hapo au ni Mikocheni. Of course kwa inategemea na ukubwa wa mzigo na aina ya vitu ambavyo vinakuja. So tulikuwa tunaweza kama Mikocheni, kwa kuna timu fulani kwa anajaribu kusaidia huko Magomeni.
Alafu sasa zingine ni zile shida za watoto. Unajua watoto wewe unakuwa na wao wako, lakini watoto ni wengi.
Yeah. Yeah.
Kwa ile kwa bana huyu anahitaji kitabu, huyu anahitaji kiatu, huyu anahitaji kiatu kutokana na mtoto ambaye ulimuonaga muda fulani. Kwa hiyo kweli vitu kwa vinakuja kwa sababu kuwapa. Unajua sawa watu wamechukua muda wao.
Yeah.
Unajua mtu katumia hela yake. Na shida yetu kubwa, si unajua aina yetu ya viwanja, kwa hiyo viwanja ni viatu havikai. Kwa hiyo nyoka analeta viatu, mimi kwambia chani chochote ambacho kinahusiana na mchezo.
Yeah.
Socks, bukta, anything ambacho kinahusiana na pengine tunapata na hizi shin pads. Yaani chochote ambacho kinahusiana na mchezo. Na of course sasa makocha hao watoto inakuwa ni rahisi nao kucheza na watoto. Mtoto ambaye anafanya vizuri sana kapata zawadi. Kwa hiyo hiki tunaweza kucheza nao zaidi ya miezi 6 kwenye upande wa ku discipline watoto tu. Ile bwana best player wa kinidhamu wiki hii t-shirt. Maana saa nyingine labda t-shirt hazitoshi. Kwa hiyo labda unapata moja ya Arsenal imekuja, kwa hiyo ndo inagombaniwa, unaelewa yani. Kwa hiyo unajua ukiangalia ecosystem nzima ya misaada kweli inakuwa inagusa sana.
Yeah.
Kwa sababu yani ni effort ya watu wengi sana. Na mimi watoto nawaambia bwana wewe unaweza katoboa leo, lakini waliokusaidia ni wengi wengi. Kuna wengine ambao huwezi kuwajua kabisa.
Watu fulani.
Kile kiatu ambacho kimekusikiza miezi 6, kuna mtu ambaye alisaidia kwenye jambo fulani. Na kwetu sisi kutokana na uhalisia wetu bila kusaidiana namna hiyo hatuwezi kutoka kikweli.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hivi vitu asilimia kubwa tulikuwa tunafanya kwa upande wa it's mostly community service, swala la kijamii zaidi kuliko ile kwamba kuna mtoto wa kutoboa pale. Kikweli ilikuwa inakuja kijamii zaidi.
Okay.
Yeah.
So Malaika, I know now with Ipswich, and did you planned this trip before, yeah? That you're coming for that one.
Yeah.
So how is it this year? And I know I'm going to ask you that, and you're going to tell us in Swahili, but for you, what's your expectation this year? What do you think, how many kids you can meet, and what is your wish to do this in a large scale than this one?
Yeah, I think I only put a post out maybe 3 months ago, and I can't believe how much stuff we actually got. Probably, I think, over 2,000 different items. So I think so many people are going to be able to benefit from this.
Wow.
And we got a lot of brand new kit as well. A lot of teams have donated from like Newcastle, Bristol, Ipswich as well.
Okay.
A few local teams as well have donated stuff that are like full kits. So many teams are actually going to be able to have matching kits as well. And then obviously there's people that have given their one, so we've got random ones as well. So I think a lot of people are going to be able to benefit from this, and I think I can grow it even more, get even more items. So yeah, it's exciting.
Wow.
Yeah.
No, with the number, yeah, I cannot, you're in trouble. So now at the end of the day, I know that your dad is, and you guys in the family are doing that for charity. Now, I need to shoot your dad. What can we do to assist ili kuweza kuvitoa vitu hivyo? Kwa sababu wakati mwingine mtu anafikiri unakuja kufanya vitu vya biashara, kumbe vitu vyote vinakwenda hivyo. Na leo tuko kwenye TV hapa, kitu gani ambacho kingeweza kusaidia? Maana ukiangalia huo mzigo ambao anazungumzia na ukubwa wake, unaweza kusema sasa sijui tuwaite Silent Ocean, tuweke container nzima, sijui washaanza kufanya huko Uingereza ili viweze kuja hapa kwa namna hiyo. Lakini nini ambacho kinaweza kikaa kinasaidia kutokana na connection ambayo wewe as family na ambayo anayo Malaika?
Kwa kweli mimi mwenyewe kwanza inabidi nijielimishe kidogo vitu vichache kuhusu mambo ya ushuru, mambo ya charity, nijielimishe.
Yeah.
Maana vitu vingine tunavileta kama tu vitu personal.
Yeah.
Sasa vikiwa katika scale kubwa zaidi, inabidi sisi wenyewe tujielimishe kwanza katika hali hiyo. Labda ukiwa ume register charity, labda unaweza ukapewa relief fulani hivi kutoa vitu. Lakini hiyo ndio kitu kikubwa cha kwanza. Alafu vile vile of course mimi na Malaika tunaongeleaga hivi vitu. Usafirishaji sio kama unavyojua, sio ni mzigo ukiwa mkubwa na yenyewe una bei zake, una bei kubwa ya kusafirisha.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunaongelea labda tukiwa na charity tuweze ku raise funds kidogo zitusaidie kutupa nini unafuu fulani wa kusafirisha vitu.
Yeah.
Lakini nafikiri zaidi hapo tunaongeleaga mambo mengi, sio tu mambo ya nini ya jezi na nini, hata zile facilities za kuchezea mpira zile.
Ndio. Okay.
Hapo nafikiri kama kuna msaada utakaotoka kwa nje ya sisi ambao hatuwezi vitu kama hivyo, ndio utakuwa mkubwa zaidi. Unajua kama Mbaki alivyogusia viwanja vyetu, unakuta hata havina majani, kwa hiyo kama zile njumu zile haziwezi zikakaa. Na majani inawezekana kuwa ni changamoto kuyatunza. Siku hizi wanaweka majani fake yale AstroTurf na nini.
Yeah.
Kwa hiyo tukiweza kufika katika level hiyo, Nafikiri itasaidia zaidi.
Na Mbaki, nafikiri kuna baadhi ya vifaa vya michezo ambavyo havina ushuru. Nadhani kama hivi nyasi bandia na vitu kama hivyo, kuna ushuru ambao uliondolewa, lakini umekuwa ukifanya hivi, najua umepitia maeneo tofauti, na tukiwa hapa naamini kwamba tunaweza tukapata solution, baraza la michezo, wizara yenyewe, lakini pia vile vile kuweza kupata solution kupitia ubalozi wetu kule kwa Balozi Mbelwa Kairuki ili kuweza kutengeneza hiyo trend. Sasa nadhani njia gani nyepesi? Tunaandaa AFCON mwakani, na unasema kwamba ukishatoka kwenye AFCON kuna chachu kuanzia hao watoto sasa, kila mmoja anataka, maana unakuwa umeshaambukizwa hapo. Lakini sasa fursa ziko kama hivyo, yani mzigo alioutaja hapa, nikiangalia mkusanyiko unaoweza ukachangiwa katika hivyo vitu ni mkubwa kwa kiasi kubwa, lakini kwa mtoto wa Kitanzania akipata, imagine ile ni OG, sio ile ambayo imetoka China, yani ni kitu chenyewe kabisa ambao ukienda kununua jezi, how much is a Ipswich Town jersey by now?
OG. Proper.
I don't even know, maybe £40.
£40. Arsenal is like
Huko huko, yani most of them is 40 to 60. That's probably that's the range.
£46.
Yani ni laki na share, yani kikweli.
Laki na nusu.
Yani this,
Sasa you can imagine kitu kimepigwa kule na kurudi hapa, ule cha mzungu kipigwa tu maji kiko safi kabisa. Sasa nini unadhani Mbaki inaweza kawa mchango wako katika hili kuweza kusaidia hiki ambacho Albert na familia yake amefanya kwa nguvu kubwa na kile ambacho Malaika kimeweza kumuunganisha na wachezaji wenzake kuweza kujitolea kwa wenzake walioko hapa nchini?
Nadhani ugumu hapa ni ile kutopata. Unajua hata kama ushuru upo, kutojua ni kiasi gani. Maana hiyo ndio mtihani. Kwamba hata kama ukisema unafanya kwa ukubwa, lazima uwe na uhakika, maana unaweza ukakusanya vitu watu wakatumia nguvu zao wengi pale, afu mzigo ukaja hapo ukakaa kama miezi 6 kwa sababu hamna mtu, hamna hela ya kukomboa. Kwa ile part ya kujua waangalau kujua bwana kama mzigo hii ikijaga tunafanya namna gani kusudi iweze kupita, hata kama inalipiwa lakini ijulikane kabla haijatumwa kule. Ili hata mtu anaenda kuomba vitu kule, maana unaweza kwenda kuomba ukapewa afu vitu umekaa navyo mwaka mzima kule havijaondoka. Wewe unaweza kuonekana nawe ni Mswahili, ingawa watu wamekupa vitu kwa sababu umeshajenga hoja vinaenda nyumbani, kumbe vitu bado viko pale. So changamoto kweli ipo kwenye ile hiyo part ya information tena upya. Tukipata taarifa vizuri, tukajua kabisa kwamba bana vitu vinavyokuja kwenye views, kwa kuna utaratibu fulani. Watu ambao wapo tayari katika kukusanya vitu kikweli wako wengi. I'm pretty sure, na of course sasa Malaika anavyosogea kama alivyosema Albert, sisi mwanzo tulikuwa tunafanya tu wenyewe tu, inakuja imepita, tumepost juu picha Instagram hapa na pale, tumemaliza. Lakini kwa mwendo ambao tunaweza kwenda na sisi ndio maana tunaona hii ni a very good opportunity na yeye sasa kumtengenezea ile platform kusudi aweze kukusanya kwa ukubwa. Lakini changamoto ni hapa, mambo yanafika vipi hapa, yanapita vipi hapa. Na hiyo ni jawabu ambalo tumeliweka, umelileta swali na mimi nimeleta swali hivyo hivyo.
Kama ilivyo, kwa sababu liko yeah.
Sina jawabu. Tutaendelea hizi, kuna zile za kuungaunga tu, nasema umekuja hivi, mzigo inapita unalipia kidogo, lakini kusema kufanya hivi kwa usahihi kikweli kunahitaji kuwa kuna utaratibu fulani ambao unakuwa unajulikana.
Okay.
Kwa kama mfano sasa hivi unaona kama kombe la dunia sinafanyika Marekani pale.
Yeah.
Vitu ambavyo yani baada ya kombe la dunia vitu ambavyo vingebaki pale, ambavyo viko fresh, ambavyo tunaweza kusema tuvikusanye vije huko hata vitusaidie kwenye AFCON, kwa sababu tunajua vingi vita, kuna vingi ambavyo vitatumika.
Yeah. Yeah.
Inakuwa ni rahisi, lakini unaanzia wapi?
Yeah.
Kwa kweli hilo ni swali ambalo mimi sina jibu, lakini nadhani kama tukiweza wote na wadau ambao wanasikiliza kulitafakari na kuona wapi pa kuanzia huku, ili hawa focus yao iwe tu kule. Maana mwisho wa siku ukaanza kumpa mtu mzigo wa kufanya kule na kutoa huku, au utampoteza tu. Yaani ni swala la muda tu. Kwa kila mtu abaki na sehemu yake. Mtu ambaye anakusanya kule akijua kwamba yeye aweke nguvu katika ukusanyaji.
Yeah. Kitu gani? Yeah.
Alafu huku kuna mtu wa huku nguvu ya kutoa hawa watu wengineo. Of course distribution ifanyike kwa namna ambayo watoto wa kila sehemu waweze kunufaika. Of course shida ni nyingi, lakini ni hiyo, ni kila mtu abaki kwenye sehemu yake.
Well, hilo ni neno ambalo unalisikia kwa undani kabisa kwamba Albert na familia yake Malaika, mchezaji wa Ipswich Town wakizungumzia au Malaika akizungumza vile ambavyo vinaweza vikakusanywa, na unaangalia vitu ni vingi sana ambavyo wao kama familia kwa kweli unaweza kuwa unaonea kuweza kutoa pesa yao na kuleta vitu vyote, lakini njia gani nyepesi ambayo inaweza ikatumika hasa kwa maeneo ya msingi? Nimekuwa nikiangalia UMISETA, UMITASHUMTA, sehemu inaweza ikawa sahihi zaidi kupata vifaa hivyo, lakini jinsi gani wadau husika wako tayari kuwasiliana na familia hii basi ili kuweza kuvileta vitu hivyo na kuvigawa kwa wahusika sahihi, sio vinakuja alafu vinaenda kwenye familia fulani. Hapana, bali viende kwa wahusika sahihi. So, Albert Meena akiwa na mwanaye Malaika Meena ambaye ni mchezaji mwenye asili ya Tanzania anayecheza soka kule nchini Uingereza, lakini akiongozana na Mbaki Mutahaba. Ni shughuli kubwa ambayo wanakuja kuifanya, japo kwa vichache ambavyo wamekuja navyo wataenda kuvigawa katika nyakati tofauti kwa sehemu tofauti. Sasa labda tuanzie hapo Mbaki, shughuli ya kwanza ya Malaika. I know, did you arrive today or yesterday?
2 days ago.
Yeah, it is ago. So hapa tunaanza kugawa wapi?
Yesterday.
Tunataka kufanya bonanza, lakini kwanza kabla ya kila kitu ilikuwa ni kuviangalia vilivyofika ni vitu gani kiujumla. Kwa sababu unajua pale kunaweza watu tukapata kitu ambacho ni cha timu, lakini kuna zile zile za mmoja mmoja.
Yeah.
Na labda kuna za kike na za kiume, na kuweza vile vile kujua umri ni umri gani.
No.
Kwa hiyo zoezi la kwanza ilikuwa ni kuangalia huo mzigo vizuri, kuuchambua, ili kusema tunafanya bonanza, sijui hawezi kwenda timu 20 afu ukawapa timu moja, inakuwa nao ni tatizo. Kwa hiyo tufanye bonanza ambao kweli wanaokuja wale wachache ambao watakuja kidogo, kila mtu apate kitu fulani hivi.
Okay.
Lakini la kwanza ni kutathmini mzigo wenyewe, alafu kujua. Na kweli kama kuna mzigo ambao una fit team, especially team za kike, ilikuwa vyema sana zikaenda upande huo.
Kwa itakuwa hapo katika bonanza baada ya kukagua na maeneo mengine ambayo mnafikiria kufika.
Kimkoa nadhani
Kuna hiyo bonanza hapa, alafu kuna watu wamewasiliana na sisi, kuna timu kama 4 hivi ziko Kilimanjaro, alafu kuna timu ziko Pemba za watoto wadogo vile vile, na nyingine ni huku huku mitaani, lakini katika ambazo tumezijua mpaka sasa ndio hizo.
Okay.
Yeah.
But if it's a wish, producer, can you take the picture? I want to ask you something. If it's your wish, how many years now? It's like 13 years. Yeah?
Yeah.
I know this is you now, but I want to see the picture of those kids.
Yeah. Yeah.
Do you wish to go there? Do you wish to meet those kids who were there or to go to the same area?
Yeah, no, definitely. Yeah, definitely. I mean, that area, different areas, yeah.
Yeah. And what's your expectation on that this time in Tanzania?
I think just the same as last time, just giving it to those that need it, and the kids were always so respectful, just going up one by one, trying to see what fits them, not just trying to get the best of whatever looks best. They're just trying to make sure everyone gets something that fits them. So I think same as last time.
Yeah. And the community around, what do you think they should do? Because I know it's different here.
Yeah.
When you do your stuff right there, it's like a community there to help with whatever that is done. If you're giving a chance to talk to the community in such a thing that you guys are contributing, what should they do for it?
Yeah. I think I encourage them as well to do more of the same, as in, so when these kids have finished with what we've given them and they've grown out of it, to now give it to the next person, not just to maybe sell it or get rid of it, but to give it to the next person that might need it or might make use of it, rather than, yeah, just getting rid of it. So, and just helping where they can, yeah.
And now, how do you see this project in 2 or 3 years to come?
Yeah, I think we can make it like really big. I think a bit what my dad was saying about within the schools trying to make an artificial pitch so there's a better surfaces where the kids can play, because last time we went, like, it was very hard ground, and like we've got a lot of like metal studs and stuff, but I'm not sure if they can really use them on those surfaces. So being able to create surfaces where they can actually play properly, but also building it within the schools to make sure both the education and the football, the same as what I've done, both are important and can go hand in hand.
Yeah.
So yes, they enjoy the football, but being able to go to a school where the infrastructure is good and they've got equipment to help learn and stuff like that. So I think it's a bit of everything, not just football.
Okay. Ni zaidi ya mpira, lakini kwako wewe sasa, nadhani utakuwa unakuja trip wa nyakati tofauti tofauti. Ungependa nini kiweze kukusaidia au kuleta mabadiliko mengine katika siku zijazo wakati unakuja na project kama hizi au katika hiyo likizo yako kwa ajili ya kusaidia watoto wa Kitanzania?
So kweli mimi kwa mawazo yangu, yani sijui kama kitu kinawezekana ama hakiwezekani, lakini kama kwenye mashule, nafikiri mashule yanakuwa, mashule mengi yana viwanja. Sasa vile viwanja, kama mfano shule aliyokuwa amesomea yeye, wametengeneza kiwanja kizuri cha haya majani, AstroTurf hizo. Lakini sasa kile wanafunzi wanakitumia, lakini watu wa nje kama sisi tukataka kwenda kucheza tunakilipia.
Yeah.
Kwa hiyo ile hela ndio inatumika ku maintain kile kiwanja. Kwa hiyo Lakini najua shule zinamilikiwa na wilaya, kwa hiyo inabidi yani ushirikiano wa watu wengi. Kwa hiyo yani kwa mawazo yangu kama hicho kitu kingewezekana kushirikiana labda zile wilaya kuweza of course hapo ndo inabidi kuomba kama funds, michango na nini kuweza kutengeneza viwanja kama hivyo ambavyo shule inazimiliki, inaziendesha, watu wenye kuishi ile eneo ambao tayari wanacheza hapo, kama hizi timu tuzaenda za shule wao wanavichezea, lakini watu wa nje labda wafanya kazi kama sisi, kama nyie mnamaliza kazi saa 1 usiku mnataka kwenda kujifurahisha kucheza, wao wamemaliza, mnalipia.
Yeah.
Mnalipia na zile hela zinatumika ku maintain hicho kiwanja. Lakini hiyo ni idea, lakini sijui kama ni kitu kinachowezekana.
Kabisa. Naona bishaanza fanyika fanyika hapa.
Lakini
Lakini sasa yeah.
mashule, lakini maeneo yapo mashuleni. Nafikiri shule nyingi za msingi zina maeneo makubwa kama ambayo tayari wanatumia kwa michezo,
Kama sijageuzwa kwa garage.
kama zijageuzwa kwa garage.
So like next season we're going to see there in Ipswich.
Yes. VIP box.
Absolutely. Yeah?
Yeah.
Okay, so I'm committing myself. I'll be coming to London to watch your first game next season.
Okay. Yeah.
But what should we expect? And if you have a word to encourage some girls, you know that there's a lot of female soccer players in Tanzania who are playing abroad, Saudi Arabia, England, Asia, Valley, and wherever who are there. But there are furthermore who are not moving there, even though the Tanzanian female league is really, really good and have a lot of foreign players coming from Kenya, coming from Senegal and stuff like that.
Yeah.
But what they could do better to be there.
I think the main thing really is just to enjoy it. If you enjoy it, then you're going to work hard, you're going to want to do more, you're going to want to do the extra mile and stuff like that. But I do really encourage all women to be able to, all little girls as well, being able to play football, whether it's football, another sport, or whatever they have a passion in, to just follow it. And it doesn't matter if it's used to be seen as a men's sport or this sport. I think no matter your background, age, gender, and stuff like that, I think it's a sport for everyone. And I think I really enjoy wanting to see other girls as well being able to get to maybe where I am or more better, because I want to see Tanzanians do well, and I want to see women also doing well, so
Is your dad going to allow you to play for Tanzanian team? Oh, yeah?
I'm sure he will.
If you get a call up, you come here.
Yeah, maybe we'll see.
Really?
Yeah, we'll see.
That maybe we'll talk after show. Yeah. Well, okay. So I give you a chance to speak to everybody who's watching right now
Yeah.
about you and your message to them, especially for parents who are there with their daughters who wish to be like you.
Yeah. Yeah, I just encourage you to allow your kids to see what they enjoy and their passions, obviously on the side of whatever the school is and stuff like that. But being able to just do what you enjoy is nice, and I think it helps you grow into the person you are, and it's helped me grow into the woman I am today. And now, because I've been able to give that freedom, I can now give back to other communities and stuff like that. So that could also be your child, your daughter, your son. I encourage it.
And how would I say goodbye to you without doing something for me?
You say, what do you want to ask me?
Should I ask you one thing? Okay. With the same camera, you know, Mbaki and your dad will understand this. Azam TV will be broadcasting 104 games of World Cup. And it's going to be a very cheap price, 28,000 Tanzanian shilling. So they call it, you know the word mgeni?
No.
You don't know mgeni?
I don't know that one, no.
Oh, you like a visitor?
Okay.
Okay, so now mgeni is here at home. World Cup will be here in Azam TV.
Yeah.
So can you encourage parents to pay so that everybody can watch at home?
Yes. I encourage everyone to watch Azam Sports with the AFCON coming up here in Tanzania, World Cup as well.
Encourage those parents there at home. World Cup also. Oh, yeah.
Yeah.
So are you going to watch any game in the World Cup?
I'm going to watch all 108 games here.
Yeah. Oh, that's good.
Right here.
I thought that you were going to say that it's coming home.
No, no.
It will never come home.
It will never.
Only Arsenal.
Arsenal, hopefully.
Now, nashukuru sana Albert kwa kuwepo hapa. Mbaki nashukuru tena kwa mara nyingine, and Malaika, thanks a lot. And I think I'll be one of a few people who will be around your staff this weekend, starting in Mikocheni. You let me know so that we can have something to push up and Make people coming over for that bonanza. I don't know if you're going to participate there.
You know more?
No. Yeah,
Play.
Oh no.
no. No, I know. Insurance.
No, exactly.
That too, man.
Yeah. Okay. Thank you very much. And nashukuru tena kwa mara nyingine na tusichoke kuwasiliana mara kwa mara.
Asante sana, na sisi tunashukuru. Yeah, na sisi tunashukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuongea kuhusu of course mpira wa Malaika na mambo ya charity ya nini za michezo, vifaa vya michezo.
Yeah. Yeah. Thank you, Malaika, and may God bless you, because you know this is not coming from just you, it's just God blessing.
Asante sana.
You know how many people have been blessed like you, and they're not doing what you're doing. So it's a blessing. May God add more for you.
Asante sana. Thank you.
Sawa.
Thank you for having me here.
Tutaenda kula ugali.
Yeah.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza na tutakutana wiki ijayo, lakini kumbuka kwamba Malaika Meena na mzazi wake Albert Meena pamoja na Bakri Mutahaba watakuwa na shughuli maalum ya kuweza kupitia maeneo na kugawa vifaa kwa ajili ya watoto wadogo, na wataanza na bonanza maalum. Stay tuned ndani ya Azam TV. Mshike mshike viwanjani, wataweza kukupa zaidi kuhusiana na muda na wakati ya hili jambo litakalotendea. Kwa leo, peace out.